Ni kutokana na taaluma tuliyosoma, taaluma ambayo ni sayansi ya jamii, ambayo kazi yake ni kuangalia matatizo ya watu na mambo yanayowakumba katika jamii. Sasa tutapita kote huko, nadhani tutakuwa tumejibu. Patakapokuwa na maswali kadhaa tutakwenda taratibu. Sasa hapo mwanzo hakukuwa na kitu, si ndio? Alafu Mungu akaumba vitu vyote, mwisho akamuumba mwanamke na mwanaume. Kuna ubishani mle kwenye Biblia. Haijulikani kama waliumbwa wote siku moja au mwanamke alikuja baadaye. Lakini ukisoma Mwanzo 26 aliumba mwanamke na mwanaume. Sawa? Sasa kabla hatujaenda huko kwa mwanamke na mwanaume, Mungu anasema Mungu alimuumba binadamu. Sawa? Kwa kama Mungu alimuumba binadamu, tumjadili binadamu kama binadamu. Tusimjadili binadamu kama rais, kama polisi, kama mwalimu au kama mfanyakazi. Tumjadili binadamu kama binadamu. Sasa kwetu binadamu ana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ya binadamu ni mbinafsi. Anapenda kuwa yeye. Sawa? Na ana vitu vinavyofanana na Mungu wake. Na kuna mtu mmoja anasema kwa Mungu hakuna umoja. Yaani wewe ni wewe, Mungu wako ni Mungu wako. Wala Mungu wako sio mke wako wala mume wako. Mungu wako ni Mungu wako. Lakini sifa nyingine ya binadamu ni usiri. Sawa? Usiri yani ile secrecy tunasema. Maana yake ni kwamba hakuna binadamu yoyote anayemjua binadamu mwenzake kwa usahihi na ukweli kabisa. Hayupo. Kwa sisi tuko hapa mke na mume, yuko hapo mke na mume, lakini una ya kwako ambayo mume wako hayajui, au una ya mume wako ana ya kwake ambayo wewe huyajui na hutakuja uyajue. Pia ametunza ni silaha yake anayo. Lakini busara inatuambia ukigundua ukajua kitu ambacho yani ulifichwa usikijue, sawa, usiende kumsuta mtu. Si ndio? Yaani imetokea kwamba mtu amejitahidi kuifanya ile siri iwe siri yake, yani hii hawezi kumwambia mtu yoyote. Ikitokea ukaifahamu, usiende kumsuta, kwa sababu haina sababu ya kwenda kumsuta, kwa sababu tayari ukweli unao, si ndio? Umeamini kabisa kwamba huyu alinidanganya kwamba hajawahi kuzaa, hana mtoto wa nje, alafu umegundua kwamba kweli ana mtoto nje na ukathibitisha kwamba ana mtoto nje. Sasa una sababu tena ya kumfuata usiku ukamwambia, sasa leo kabla hatujala hapa, naambie una mtoto nje au huna? Sawa? Sasa tayari umeshajua, sasa unataka nini tena? Sawa. Kwa hiyo ni kuliweka hilo neno, unatakiwa kubaki na hiyo kitu yako ndani. Umejua, Mungu kakujalia, umelifahamu, sasa unatakiwa unyamaze na sawa. Jambo la tatu kwamba binadamu tunafanya matendo. Sawa? Yale matendo lazima yanakuwa na sababu yake ambayo tunasema ni motisha. Sawa? Yaani binadamu kabla hajafanya jambo lolote, akifanya jambo lolote, lazima anajiuliza maswali mawili. Sawa? Nitapata nini? Sawa? Na nitatumia nini kupata hicho ninachofanya nini? Ninachopata. Kwa hiyo huyo ndio binadamu, huyo ndo wewe, huyo ndo mimi. Sawa? Kabla hatujakwenda kwa mwalimu, wala hatujaenda kwa mume, wala hatujaenda kwa mke.
Huyo ndo binadamu atakayerudi kwa Mungu, kwa Mungu wake. Sasa bahati nzuri sana sisi tunaamini kwamba jamii yetu yote ya binadamu na nini imetengenezwa na taasisi. Na kati ya taasisi kubwa tunayoiamini, tuna taasisi tano tunazoziamini. Moja ni familia, ndio taasisi kubwa kuliko zote. Na kazi ya taasisi ya familia ni kuzaa watoto, sawa, na kuwatayarisha watoto waweze kuishi katika hiyo jamii, sawa. Kazi ngapi? Mbili. Kuzaa watoto na hii ya kuzaa watoto tuliambiwa na Mungu mwenyewe. Hii ya kuwatayarisha sasa ni kutokana na mapenzi yetu jinsi yalivyo huko. Ndio maana tunawapeleka shule, sawa? Tunawaelekeza jinsi ya kuvuka barabara, tunawaelekeza jinsi ya kusalimia watu na jinsi ya kuishi na watu, sawa? Taasisi ya pili ni dini. Dini ambayo inafundisha sasa, ndio ina kazi ya kufundisha maadili na hofu ya nini? Hofu ya Mungu. Sawa? Taasisi ya tatu ni elimu. Elimu ambayo inatupa nini? Inatupa maarifa ya kuishi katika mazingira tulionayo. Taasisi ya nne ni uchumi. Uchumi kwa maana ya ni tunapataje mahitaji yetu ya kila siku ili tuweze kuishi. Na taasisi ya tano ni mamlaka. Kwa pale palipo na jamii, sawa, na sisi tunaamini wakiwepo watu hao wawili, lazima hizo taasisi zote ziwepo. Awepo mwenye mamlaka ambaye anahakikisha utaratibu unafanya nini, unafuatwa, sawa. Sasa na hiyo jamii ipate namna ya kupata nini, uchumi wake. Tutapata wapi mahitaji yetu ya kila siku, tutafanya nini, sawa. Halafu kuwe na hofu ya Mungu ambayo tunailinda, elimu na hiyo nani yenyewe. Sasa hivi duniani hapa tunahangaika na vitu hivi vyote tunavyohangaika navyo. Kitu kinachotusumbua sasa hizi tukitaka kujibu swali, tulikutanaje sisi? Sawa? Sisi siku moja watu wa kijijini kwetu vijana tunaokaa Mwanza tulikutana tukaulizana swali, tumeoa wapi? Sawa? Tukajikuta wote hakuna aliyeoa kabila letu wala kijijini kwetu. Sawa? Sasa tukajikuta jibu likaja kwamba maamuzi tulikuwa tunafanya wakati wa kuoa, yaani ulipofika wakati wa kuamua kuoa hatukuwa kwetu na wala hatukuwa na watu wale ambao tumekuwa nao, sio? Kwa hiyo tuliamua wale tuliokutana nao shule, kazini, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Halafu barabarani wapi hivyo. Uamuzi ukawa kwamba nafikia nadhani huyu naweza kwenda naye. Sawa? Ndio maana sasa tuko hapo. Sasa ukipiga picha mlikutana namna gani unaweza kupata nani, kama mlikuwa mnasoma pamoja afu yakaendeleza huko huko. Sawa? Mkafika hapo tulipo leo ni mume na mke. Na hapa ndo tuna tatizo letu sasa linalotusumbua. Ziko namna za kuchagua, na tunaanza namna nzuri sana ni mwanzoni kabisa aliyekuwa anaamua ni mzazi, wewe olewa na huyu. Na ilianzia wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Adamu hakumchagua Hawa. Si ndio mtumishi? Adamu hakumchagua Hawa. Tena alipelekewa akawa amelala yeye, alipogutuka akakuta mtu yuko hapa. Sawa. Kwa hiyo alichojifunza Adamu ni akasema, huyu. Kwa hiyo akajiweka kichwani kwa vyovyote vile lazima nimkubali huyu na nijifunze kuishi naye. Ndio akasema huyu ni wa kufanana na mimi, huyu ndio wa kuendana naye, na huyu ndio furaha yangu. Kwa nyinyi wakati mnakuwa akina Nzunguma akina nani walikuwa wanasema wanajua kabisa, unaambiwa kabisa unaolewa na huyu, utaenda kuzoea huko huko.
Kama unaolewa na huyu utaenda kuzoea huko. Sasa ajabu saizi zile ndoa zile utaolewa na huyu utaenda kuzoea huko zilidumu, lakini hizi za tunazochaguana zinagoma. Sawa? Mimi alikuja siku moja mtoto wa binamu yangu. Kaja kanitambulisha, huyu ni mume wangu anafanya kazi TANROADS. Huyu yeye. Sawa, karibu mjukuu. Ndio. Basi sawa. Na mimi yeye binti yeye mjukuu wangu akawa ni mwalimu hapa, anafanya kazi yake ya ualimu. Siku moja baada ya wiki tu nimkaletewa kesi na mjukuu na mwanaume. Nini babu bana kule nyumbani hakukaliki. Akasema saizi. Tukaenda baada ya mwezi akanipigia simu, bana nina shida kubwa sana, naomba uje. Njoo nyumbani, lakini ukifika nyumbani ndio unipigie simu. Maana mimi sipo siku ya 4 leo. Sema eh? Nikaenda nyumbani. Kamkuta ile mjukuu wangu. Bwana wewe umekosana na nini na mwenzako? Akasema ngoja nimpigie aje, akaja. Kaja na notebook ime. Nikaanza kuwasikiliza. Bwana anaeleza tarehe fulani mke wangu tunaenda mjini aliguswa bega na konda wa daladala. Kasema halafu tarehe fulani tulikwenda kanisani tukaenda kushiriki, mke wangu hakushiriki. Sasa nikajiuliza hakushiriki ana dhambi gani amefanya? Haya, siku nyingine tumekwenda kushona nguo. Nikapima, unajua mimi kwetu wachungaji, nilikuwa Anglican. Mchungaji kabisa, kangu nikapima nguo ifike mpaka huko. Kwenda kuichukua iko juu ya magoti. Kingine sema bana. Siku nyingine nikamwambia aende saluni. Kaenda. Akachelewa kurudi. Ile saluni aliyokuwa ameenda nikamkuta hayupo. Yuko saluni nyingine. Rosa nikaelezea mgoroza mengi. Nikamwambia mama tu maizi hapa jibu. Akaanza kujibu mmoja. Sema kwa kweli la konda mimi sikuolewa, harusi yetu haikuwa Mwanza hapa. Labda ningemwalika na hao makoro kwa vile karibu angeweza kujua kwamba nimeolewa na mume wangu hataki niguswe. Kwa hiyo hilo utazuiaje konda kukugusa bega? Sasa kaenda kasema hilo la kushiriki. Sasa mimi ni Mkatoliki na nimehama tu kwa sababu ya kuolewa. Sasa sijazoea. Kwa kweli sikushiriki, lakini sio kwamba nilikuwa na dhambi yoyote kwamba sijashiriki. La nguo. Sasa nguo mimi fundi alinipeleka yeye na tulienda kuchukua wote, na hakuna siku ambayo nimeenda mimi mwenyewe. Ile la saluni sasa nilikuta ile saluni niliyomwambia naenda ilikuwa ina watu wengi. Kwa hiyo nikatafuta nyingine. Nikamwambia bana una nyongeza? Akasema sina nyongeza lakini hamna mambo. Akasema sasa nyie sikilizeni. Bahati mbaya sana nyinyi ndio mlikuja kwetu. Wewe ukasema umepata mchumba mme, na wewe ukatuambia umepata mchumba mke. Na wewe mjomba wako binamu yangu yule hakutaka uolewe na huyu. Sawa. Kwa hiyo ficheni aibu yenu. Nikawaacha hapo, wakapika tukala. Kaondoka. Baada ya mwezi akaja, nimemwacha kabisa mjukuu wako hana kofu wala lolote. Kwa ile ndoa haikumaliza miezi hii miwili. Ndoa ya watu waliochaguana wenyewe. Sasa hivi kuna mchanganyiko wa namna ya kupata, turudi kule ama turudi, lakini kwa kisasa wa leo ni ngumu sana kurudi tunako tu. Lakini jambo la tatu sasa kwa binadamu ni kwamba binadamu ni mahusiano. Sawa? Yaani hauwezi ndo maana Mungu alipomweka Adamu pale kwenye bustani ile nzuri kabisa. Na mimi huwa nabishana na kule ninakosali kwamba sikiliza, Mungu hajawahi kutuambia tukasali. Nasema kwa nini? Nasema hivi. Sasa kwani kuna siku Adamu aliwahi kumwambia Mungu kwamba nahitaji wa kukaa naye? Mungu tu alijua shida zake kwamba huyu jamaa anasononeka, anafanya nini, yuko peke yake. Akaleta huyo mwenzake akakaa naye. Sawa. Kwa hiyo mahusiano yakaanza pale. Sawa? Kati ya mtu mmoja na mtu mmoja. Na ndio maana sisi tunasema kwamba mahusiano yanaanza na watu hao wawili. Yaani kunapokuwa na watu wawili, mahusiano yanafanya nini? Yanaanza. Kwa sisi tuna mahusiano ya watu wawili na mahusiano ya watu watatu na mahusiano ya watu watatu, watu kuzidi watatu. Sawa? Ndio mahusiano yetu. Sasa na utaona katika maisha yetu ya kila siku. Nani anakumbuka ule wimbo wa Juma Baro, si nani yule mtunga taarabu, kwamba mtu ukizaa, ukiolewa unajiita mama Mgema, baba, mama Mgema. Ukizaa mtoto unaacha la Mgema unatumia la mtoto. Sawa? Kwa hiyo unakuwa sasa ni mama Mayara. Jina la nani? La mtoto. Kwa hiyo hili la mume, wewe mume ndio umefanya nini? Umetolewa. Sawa? Si ndio? Kwa sasa tukianza mahusiano ya watu wawili kama alivyoanza Adamu na Hawa, sawa? Walipokuja kupata watoto, hivyo vitu vikafanya nini? Na tunaona kwenye maisha yetu leo. Ndio maana kwenye misukosuko ya ndoa ya kwanza, tafiti zinaonyesha kabisa kwamba watu wakioana, sawa, halafu wakapata mtoto chini ya miezi 6, hiyo ndoa itakuwa na misukosuko. Yaani mmeenda kanisani leo, mmelazimishwa kwenda haraka, ile ndoa, ile mimba haijaonekana, ikafungwa haraka haraka huko Anglican si wapi. Ile mtoto akizaliwa ndani ya miezi 6, sawa, ya ndoa yenu, ndoa yenu itaishia kwenye misukosuko, kwa sababu mapenzi yatahama kwenda kwa kutaleta ushindani kati ya mtoto na mama, mtoto na baba juu ya mama. Sawa? Sasa na mtoto hawezi, mume hawezi kuvumilia ushindani. Hakuna mtu anataka ushindani. Kwa sasa mama atakuwa anachagua ama ashughulike na mtoto ama ashughulike na wewe baba. Na sasa limekuja tatizo jingine kubwa zaidi, acha na watoto wetu wenyewe, yani mtoto, yani kuna wivu kwa sababu sasa tunaongelea kuanzia hapo, tunaongelea kuanzia kwa binadamu, yani mtoto na mtoto na nani mwana sifa hii, wote ni binadamu. Kwa Mungu hauna baba, hauna mama, hauna nani. Sasa hiki kitoto cha miezi 4 hiki ambacho umekizaa wewe aishakuwa binadamu na ana njia yake ya kwenda kwa Mungu wake. Kwa swala la kuoneana wivu litabaki pale pale. Ukitaka kunyonya na anataka kunyonya. Na wewe utasononeka huko huko kwamba sasa hii mambo gani unaifanyia? Unaweza ukafika ukamwambia mke wako sasa mimi nikitaka kuoa wewe unamnyonyesha mtoto, unasingizia mtoto. Ukitaka kumpiga naye anaweka mtoto pale katikati. Sasa unafanyaje? Ukitaka kumfukuza anasema mimi sitoki, nitaachaje watoto wangu? Sasa tunasema kundi linapokwenda kuwa na watu watatu, tumetoka wawili kuwa watatu, linapata mtu ambaye analeta nini? Suluhu kwenye familia. Ndio maana watoto wetu tulionao wanaweza ama kutusuluhisha ama kutugombanisha wakichagua upande. Sawa. Kwa hiyo huo ndio msingi wa binadamu. Na kwenye mahusiano yetu yako sehemu nne nyingi tu. Kuna mahusiano ya kupingana. Yaani mnahusiana lakini mnapingana. Sawa? Na hiyo inaweza kuwasaidia pia kwenda mbele. Si unaona unapotembea kama mkono huu unaenda huku huku nyuma, ndio maana unaweza kufanya nini? Kutembea. Ukienda na hivyo yote unaanguka. Kwa hiyo lazima kuwepo na hicho kitu. Lakini Mnaweza kushirikiana kwa kushirikiana. Wewe ukisema hili na mwenzako analosema hilo, sawa, tuende nalo. Yuko Marekani yule Denzel Washington. Anasema wewe kwa nini umedumu sana kwenye ndoa yako? Anasema mimi analosema mke wangu hilo hilo. Sawa, sina sababu ya kubishana naye yani. Sawa. Kwa hiyo yeye ameamua kufanya nini? Tunasema anaamua kuwa Waingereza wananeno. Yaani anasema yeye alishasema bana, sikiliza bana, utakaloamua hilo hilo, wala sina nini? Sina kinyongo. Sawa? Na ndio maana nimedumu ndoa si miaka 40, yuko wapi? Yuko kwenye ndoa hiyo. Na mnaweza kushirikiana hata kugombana, sawa? Kugombana nao ni namna ya kushirikiana, ni hatua ya juu sana ya kushirikiana. Kama imefika mara sasa kila kitu kimefanya nini? Kila kitu kimeshindikana, hakuna mtu anayetaka kumwachia mwingine nafasi. Lakini hatua ya juu sana ya mahusiano ni urafiki. Sawa? Kwa hiyo utakuwa na bahati ukipata sio mume tu, lakini pia mume ambao ni rafiki yako. Sawa? Utakuwa na bahati sana ukipata mke, sio mke tu, lakini pia rafiki yako. Ndio naona mnaweza kuzaliwa 10 nyumbani mkasema hivi fulani yuko hapa sasa, muulizeni yule ndo anajua mambo yake. Kwenye familia mko 15. Yaani wa saba anaweza kuwa na wa karibu sana na watatu. Si ndio? Wa 10 akawa na wa kwanza. Si ndio? Sasa hao ni marafiki. Wengine wote mmechangia damu tu. Kama kwenye ndoa tumechangia tu cheti na tumezaa watoto, lakini hakuna urafiki. Sasa rafiki ni nani? Rafiki ni mtu ambaye warao anajua kile kitu chako, anakuheshimu na anakuamini. Sawa? Na hivyo ndio vitu muhimu sasa kwenye mahusiano yetu. Cha kwanza kabisa yani ndio sasa tunakwenda kwenye urafiki. Yaani unasema yani leo unaweza kuambiwa leo baba fulani, hey, mimi nitachelewa niko kwa rafiki yako. Sasa unaanza kuwa na mashaka, jamani, nilikuwa namfahamu shule kweli yule na mke wangu yuko salama kweli pale. Si ndio? Kwa hiyo hapa hakuna urafiki kwa sababu hakuna kuaminiana. Sawa? Juzi nilikuwa nacheka wanataniana polisi. Sasa polisi mmoja anaambiana maneno yao machafu, wale wanaoambiana, wanamwambia wanaoambiana. Sasa mtu mmoja anamwambia mwenzake kambini pale kwenye kikosi kituo. Naambia wewe ni mjinga. Wewe unanitongozaje wakati unamjua mume wangu? Yaani wewe unamjua mume wangu kabisa, sasa unanitongozaje? Maana kwa vile anamjua mume wake, alipaswa kuheshimu, sawa? Si ndio? Na ni rafiki yake. Sasa leo unaona kwenye familia zetu hata kutembeleana, kama hatapitia binti yako atapitia mke wako. Kama hatapitia huyo rafiki yako, kama hatapitia, sasa huyo sio rafiki. Kwa sababu huwezi hata kumwamini kukaa karibu na mke wako. Kwa hiyo kuna mambo muhimu kwenye mahusiano. Kwanza kuheshimiana, sawa? Alafu kuaminiana, jambo la pili, sawa? Yaani mwenzako akikwambia kwa kweli nimechelewa kwa sababu niko kazini, unaamini kwamba huyu mtu anachoniambia ni kweli. Sasa ukianza kazi gani hizo? Sasa tunaanza kutengeneza mazingira ambayo hayatatupeleka mbali. Lakini jambo jingine ni kuwa mkweli. Sawa? Kwamba unachosema kwa kweli kinaweza kikafanya nini? Kinaweza kukubalika. Sasa kama unasema ulienda, sisi watu tulikuwa tunaambiwa ni afadhali uongope unachokwenda kufanya, lakini usiongope unakokwenda. Wewe usiseme tu unaenda Sengerema kufanya nini, lakini sema mimi naenda wapi? Sengerema. Sawa? Na kweli uende wapi? Sengerema. Hilo uliloenda kufanya huko wewe na Mungu wako.
Sasa kuna watu wanasema niko Sengerema, alafu unaambiwa nenda katambue maiti Muhimbili. Sasa unajiuliza huyu mtu ameendaje Muhimbili na mimi nimeambiwa yuko huko. Lakini jambo jingine tunasema maelewano, kwamba mnakubaliana wote kwamba jamani, hili jambo tutalipeleka hivi jinsi linavyokwenda, lakini tunarudi kule mwanzoni kwamba wewe ni binadamu na kwa Mungu hakuna umoja. Ndio maana wewe una nida yako. Sawa? Sio? Ile nida yako ndio ufunguo wako kwa Mungu wako. Hanayo mtoto wako wala mama yako wala baba yako. Sawa? Kwa pamoja na kuingia kwenye mahusiano, sawa? Wewe utabaki na identity yako. Yaani wewe utabaki kuwa wewe hivyo ulivyo. Sawa? Lakini ukishaingia kwenye mahusiano, kwa nyinyi saizi tuna mambo matatu. Kwamba nyinyi si mume na mke. Sawa? Kwa hapo tuna mapande haya. Kuna nyinyi mume na mke. Mtakuwa na utaratibu wenu na mila na desturi zenu. Sawa? Halafu upande huu utatengeneza, atabaki wewe na atabaki huyu. Hii habari ya mwili mmoja haipo kwenye hii dunia halisi. Sawa? Hii habari ya mwili mmoja haiko kabisa, kwa sababu na mkianzisha kundi lile, wewe utabaki na ile vinasaba vyako vitabaki. Lakini hicho mlichokitengeneza, hiyo ndoa yenu itakuwa na vinasaba vyake pia, ambavyo ni vikubwa kuliko wewe na wewe mkijitenga pamoja. Yaani wewe na mkeo au wewe na mmeo, jumla yake haizidi ndoa yenu. Yaani kati yenu hakuna mkubwa kuliko ndoa yenu. Sawa? Sawa. Kati yenu hakuna mkubwa kuliko ndoa yenu. Lakini nyinyi mnabaki na vinasaba vyenu. Kama ni mkali, utabaki kuwa mkali. Na kwenye pale kwenye mahusiano ya wakati wa kutafutana, huwa tuna sheria za asili, sawa? Kwamba ukichukua mafuta ukiyachanganya na maji, mafuta yataelea juu ya maji. Sawa? Sasa yani Mungu alivyotupanga, utaona mwehu anaolewa na mtu muungwana. Si ndio? Yaani mtu anaambiwa sema, yani wale jamaa, yani picha tofauti kabisa. Yani mke tofauti, mume tofauti. Ukimkuta mtu anasema sema, unakuta mume mmoja wapo amefanya nini? Amenyamaza tu. Yeye ni mkimya, atapata mtu anaye. Na hii inatuleta kwenye sababu nyingine ya mahusiano, kwamba turudi kule kwa Adamu. Adamu kuna kitu alichokosa, sawa, ambacho yeye asingeweza kukipata bila kuletewa mwingine. Kwa hiyo kinachotupeleka kwenye nani ni kutengeneza ukamilifu, sawa? Ukamilifu kwamba tunaenda kubadilishana. Kwa hiyo wewe ukali wako unakuja kupozwa na upole wangu, sawa eh? Sawa eh? Wewe uchoyo wako unakuja kupozwa na ukarimu wangu, sawa? Si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kuja akasema huyu tusimpe hela hizi za kwenda shule, lakini baadaye unamsema, anasema bana, sikiliza, hii kitu haiwezi kwenda namna hii. Sawa? Hatuwezi kwenda namna hiyo. Unampaje hela hizo kidogo? Lakini mwisho wa siku yule mtoto atakapokwenda shule atapata vitu anavyofanya nini, anavyostahili kupata. Sawa? Kwa hiyo yani hawapo wenye bahati, ni wachache sana ambao wanafanana kwa kila kitu. Kila mtu ana mapungufu yake na mapungufu yake yanakuja kukamilishwa na mwenzake ili kutengeneza kitu hiki kamili. Lakini hicho kitu kamili ni ndoa, sio nyinyi. Sawa eh? Jambo jingine muhimu kwenye ndoa na mahusiano ni mawasiliano. Sawa? Lakini kuna mawasiliano ya namna nyingi tu.
Unajua tunawasiliana kwa kutumia alama na matendo. Sawa? Alama na matendo. Alama ni pamoja na lugha, mnasema. Sawa? Mnasema sawa. Lakini sisi kuna mambo mengine kwa malezi yetu hatujaambiwa kusema. Ndio na wanawake, hata kama unampenda mwanaume namna gani, kwa tulivyolelewa Afrika, huwezi kumwambia mwanaume nakupenda. Yaani huwezi kulianzisha wewe. Sawa? Kwa hiyo utakuwa unafanya matendo, sio kusema maneno. Sawa? Kuna matendo ambayo utafanya. Sasa bahati mbaya sana kwenye mawasiliano, anayetengeneza maana ni yule anayepokea ulichowasilisha. Sawa? Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu tazama mimi macho yako, yeye akasema huyu nadhani ananitukana. Mwingine akaona kama unamsifia. Sawa? Si ndio? Kwa sababu maana inatengenezwa na yule anayesikiliza. Kwa hiyo leo Samia akitangaza, akiongea pale hotuba, yani una tafasiri milioni 65. Kila Mtanzania atatoka na tafasiri yake. Sawa? Kwa jinsi wewe utakavyoelewa yani. Kwa hiyo unaweza kwenda nyumbani ukamkuta mama amevaa hivi ukajua leo hapa shughuli ipo. Sawa? Na mimi mwanaume naye anaweza kuja nyumbani ukamwona alivyo, hata hajakwambia neno, akasema leo hapa nadhani nifunge mdomo wangu, vinginevyo tutaishia pagumu. Kwa hiyo hizo ni kutokana. Kwa hiyo tuna maneno mawili, namna ya mawasiliano. Kuna maneno, matendo pamoja na mwili. Ile lugha ya mwili. Kwa hiyo kama hujui kusoma ile lugha ya mwili, utaona he, sasa hiki ni kitu gani? Na lugha za mwili zinategemea na jamii. Kila jamii ina lugha yake.
Kama sisi Wahehe.
Unaona sasa? Kwa kila mtu anakuwa na nani yake jinsi inavyokwenda. Lakini jambo jingine muhimu ni kujali mwingine. Kuna mzee mmoja alikuwa anasema hivi. Yeye alikuwa anatuambia hivi, mke ni mke wako, mume ni mume wako mkiwa kitandani. Sawa? Nje ya hapo muache, huyo ni mtu huru. Sawa? Sawa? Kwamba nje ya kile chumba chenu kile na kitanda chenu kile. Yaani wewe ni mtu huru. Sasa anacheka, sasa wewe unashangaa nini? Sasa kwani wewe sasa nyinyi mna bahati mbaya kwa labda nini? Sasa mimi mke wangu alizaliwa hapa, akakulia hapa, akasoma hapa, akapata kazi hapa, nikamuolea hapa hapa. Sasa anajua watu wangapi? Kuna waruo muona kabla hata hajavaa nguo, yani anakimbia ajali, sio?
Ndio.
Si ndio? Alafu mimi nimekuja kukuta naye huku juu, alafu nikuta naongea nao na sasa namna nini? Kwa kuna vitu lazima uvielewe kwamba hivi vitu vikoje na vinaenda. Sasa yeye akatoa kama tupo mfano mwingine, ukitaka kumpiga mkeo jifinye kwanza, uone uchungu.
Hapo.
Ukishaujua huo uchungu, sasa hutarudi tena kumpiga. Sawa? Najua ile kwa wanawake watalipenda kwa sababu ndio mnapigwa sana. Lakini siku hizi nao kibao kimefanya nini? Kimegeuka, na kina Mayara tunafanya nini? Tunapigwa. Sasa na yaani ukitaka kumpiga yote mwenzako jifinye kwanza, afu uone ile shughuli yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo kujali na kutambua hali ya mwenzako. Yaani unajitoa unakwenda kujificha kwenye miguu yake, unaona hivi mimi ningelikuwa hivi, mimi ningekuwaje? Sawa. Na tunarudi kule mwanzoni kwamba tunasema binadamu ni mbinafsi. Kwa hiyo kuna mara nyingi tunasukumwa zaidi na ubinafsi alafu tunasahau za wengine. Na tukucheka siku moja mchungaji alikuwa anafundisha kama tunavyofundisha, anafundisha upendo. Upendo. Sawa. Akaenda kwenye bufa akakuta nyama ziko mbili na foleni bado iko kubwa, akageuka tena akachukua nyama zote akaondoka. Huyo ndio yule alikuwa anafundisha upendo. Kwa hiyo hakujali wala hakuziombea zikawa nyingi kama Yesu ili wote wapate.
Ila alichukua zote zilikuwa zimebaki kwenye nini?
Wewe mrafi.
Akachukua zote zilikuwa zote zimebaki hapo.